Naam, leo Kilimo Halisi tumebahatika kutembelewa hapa na mdau wa kilimo ambaye mimi ni kama ndugu yangu kabisa, mwanafamilia. Bwana Petro, karibu sana mheshimiwa.
Naam. Asante sana.
Niambie wewe kuna vitu umeviona hapa kwetu na ukiwa kama mdau wa mazingira, tukiachana na kozi unayofundisha pia maki inahusiana na vitu kama hivi hapa.
Yeah.
Kitu gani umekipenda zaidi kwenye hii kitu ambayo umeikuta hapa? Yeah.
Kwanza nashukuru kwa sababu nimezunguka, umenizungusha kwenye vitu vingi.
Ndio.
Nimeona sungura, nimeona simbilis, na unajua watu wengi hawaelewi nini maana ya simbilis, lakini nimeona leo, nimeona how una integrate hii agriculture yote kwa ujumla, kwa maana ya agriculture, kwa maana ya hizi tunazopanda, lakini pia kwa maana ya mifugo.
Ndio. Ndio.
Nimeona namna gani unatumia eneo lako vizuri, chini kuku wanacheza, juu umeweka vitalu vya mboga mboga. Lakini katika vitu vyote ambavyo nimeviona, nimeona unatengeneza mbolea ya asili wewe mwenyewe, kwa maana mbolea za aina mbili, mbolea ya kimiminika kwa maana liquid pamoja na compost ya solid. Na kwangu mimi hii naona kama ni sehemu nzuri sana ya kujifunza kwangu, lakini pia na kwa wanafunzi wengi, na sio tu wanafunzi wa SUA, wanafunzi wa kwa mfano Ardhi University wanaweza kuja hapa wakalearn a lot of stuff, kwa sababu kuna recycling. Nimeona pale kuna rice husk unaziconvert kwenda kwenye fertilizer, which is something ambayo huku mtaani kama ingekuwa ikitoka vizuri inaweza pia kusaidia sana kupunguza huo uchafu.
Sure. Ndio.
Tukiachana mambo yote, nimeona kuna nursery za mboga mboga, za miche mingi unafanya hapa na una distribute Tanzania. I would wish uende nje ya Tanzania, lakini nilivyokuja hapa, this thing, this is amazing. Nikasema why watu wa urban hawafanyi agriculture? Kwa nini watu wako mijini wanasema hatuwezi kulima? Kwa sababu hii kitu haina mahusiano yoyote na ardhi yako. Una uwezo wa kuiweka chini kabisa ikakaa, na una uwezo pia wa kuipaint ukapaka rangi zako hapa vizuri, ukaitengeneza ikawa kama ornament. Kwa watu wakawa wanaiona imekaa pembezoni mwa nyumba yako, hata ukutani una fence yako nzuri, unaweza ukawa na hii hapa moja. Na nilikuwa naongea hapa na mtaalam kwamba unaweza ukaweka nguzo ukaining'iniza hii moja na nyingine juu, kwa zikawa mbili, na watu wakaona ni sehemu nzuri, wakawa wanapiga picha, lakini unapata mboga zako unakula. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema siwezi kulima kwa sababu niko Dar es Salaam, siwezi kulima kwa sababu niko Moshi mjini, niko Arusha, niko Mwanza, niko Mbeya mjini. Hapana. Sababu kama hiki maanake kikija kinakuja kiko na udongo wake, ambao udongo wake una kila kitu, ambao huyu mtaalamu yeye anaviuza vyote. Kwa hiyo kama ukihitaji, ukisema mimi nataka kitu kama hiki, manake atakuuzia huu udongo, lakini pia atakuuzia hii miche. Na ukienda mbali zaidi unaweza ukafanya arrangement akaja akakuorganizia kitu kizuri kama hiki. Na sio hapa tu, nimeona kuna mboga za aina nyingi. Hii sijui wao wanahitaji, sisi kwetu tunaitaga figiri nadhani.
Figiri huku wanaita reshu, huku wanaita reshu.
Sisi kwetu inaitwa figiri. Resho.
Reshu.
Reshu, watu wa Arusha na Moshi nadhani wana matatizo.
Reshu, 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 reshu.
Hii ni figiri. Hii ni figiri kwa kweli.
Figiri.
So I'm so happy. Mimi nashukuru sana. Mimi ni mkufunzi wa Ardhi University na nafundisha industrial ecology. Nafundisha recycling kwa kwenye mambo ya resource recovery. Hii ni kitu cha msingi sana. Kwa mfano tukianza na hii compost ambayo tunaiona hapa chini, hapa vitu vingi ambavyo unaviona hapa ni huyu bwana ameconvert waste into a resource, ambayo waste alizozitumia ndo kama hizo nilizokuambia, ameweza kutengeneza compost nzuri kama hii ambayo ni organic, na kwa maelezo yake hatumii madawa, si ndio? Hamna madawa kabisa.
Yeah, sure, sure.
Anatengeneza sio pilipili sio na nini, anamwagilia mwagilia hapo, wadudu wanakufa. Mbolea yenyewe ni organic, so you are eating healthy food.
Wanasema you are what you eat. So, yeah.
Yes, so if you are what you eat and this is organic, then you are an organic person.
Yeah, sure, sure.
Na nimeona huku kuna vitu vingi sana. Nimeona kuna mboga mboga ambazo kwa kweli zimekaa kama maua.
Mchicha. Yeah. Yeah, lakini pia kitu kingine mtaalam, tuna changamoto saizi ambayo tunasema mabadiliko ya tabia nchi, si ndio?
Sasa ndio. Ndio.
Tunafahamu jua ni kali sana.
Ndio.
Kwa kimoja ambacho tunakifanya kimoja hapo ni kitu kama hichi hapa, tunatumia mulching, lakini pia tunajaribu kutafuta resistant crops ambazo zitaweza kutolerate climate condition. Unaweza kaona kama hizo amaranth hizo hapo nyuma yako.
Yes.
Yes, yani kwamba hata jua likiwa kali still itaweza kuvumilia na maji utaweka machache endapo tu umefanya mulching basi.
Okay.
Na hii ndio kitu tunazungumzia urban farming, kwamba eneo dogo unafanya uzalishaji mkubwa, lakini pia inakuwa ni sehemu ya kurefresh.
Okay. Ndio. Mkubwa.
Upo nyumbani hauna mudi, unatoka nje ya geti lako, basi unaangalia vitu kama hivi hapa, una refresh.
Lakini mimi bado na point moja.
Sure.
Unajua tunaweza tukapunguza concentration ya maua manyumbani na kupanda mboga mboga kama hizi, kwa sababu if you are eating it, you are going to take care of it, si ndio?
Yeah. Sure, sure.
Sasa kitu ambacho unakila, kwa sababu maua especially mama wengi wa urban kama walioko Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa hivi maua imekuwa biashara nzuri sana.
Ndio.
Nimeona Arusha, nimeona Dar es Salaam.
Ndio.
Na they are being sold very expensive.
Lakini ndio.
Sasa ukiwa na kitu kama hiki Na ile ambayo tumeiona pale na hizi mboga mboga ukiwa una mix, una brand, yani kwamba na kaportion kamoja nimepanda hizi hapa hivi hapa hivi.
Ndio. Mboga, maua nani.
Yes.
Lakini kutokana na hiyo hapo pia sisi hapa tumeweka kitengo kingine cha herbs.
Okay.
Herbs ambayo ni mimea tiba. Nenda kwenye box la mwisho pale kuna kile kitu kinaitwa fenel.
Ah.
Hebu angalia, ni kama ua limependeza lakini ni tiba hiyo boss. Hiyo ni tiba.
Hii ni tiba.
Ni tiba kabisa. Watu wanaweka kwenye wali, kwenye nini, sio ua.
Sio ua.
Sio ua. Hii hapo unaweza kula. Hebu angalia kama hapo. Kata ipapo, tafuna. Yes, tafuna.
Ah, sasa kabla sijatafuna unipe uhakika bwana.
Kabisa.
Tafuna kwanza wewe.
Uhakika yes.
Ah, kwa sababu umekula hujafa, anaweza kula. Inatibu nini?
Hiyo ni dawa, ni dawa boss. Hiyo inaitwa fenel, fenel.
Inatibu nini? Kwa ajili ya nini?
Hiyo unaweza kuweka kwenye wali, kwenye nini?
Lakini mbona ina harufu, ina scent nzuri. Ina harufu nzuri na ladha yake pia ni nzuri, yam.
Yes, sure. Lakini kama mtu anataka chai, kama mtu anataka chai, tunampa hii hapa. Hii naomba unuse tu, usitafune. Hiyo inaitwa majoram. Nusa tu.
Hii majoramu kwa Kiswahili itakuwa na jina. Hii harufu naifahamu fahamu.
Hii hapa inaitwa rosemary.
Ah.
Rosemary. Hii hapa inaitwa lemon balm. Hiyo inaitwa lemon balm.
Lemon bana.
Nusa pia na yenyewe kwenye chai ni best. Hiyo inaitwa lemon balm. Njoo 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 ngulete kitu kingine.
Sasa ngoja kwanza. Hizi harufu ni nzuri sana mtaalamu.
Sure.
Kwani hatuwezi kutengeneza labda perfume out of these plants?
Kuna vitu vinaitwa lavender ambao mara nyingi tunatengenezea dawa nyingi za chooni. Pia tupo hapa tunazalisha miche yake, inauza shilingi 5,000. Hii inaitwa chive.
Ah, okay.
Unaweza kainusa pia harufu yake. Hii ndio chive.
Sasa hivi ndo mchaichai?
Ni kama kitunguu.
Ah, okay.
Ni kama kitunguu, sure. Sasa kuna changamoto kubwa sana saizi ya mambo ya kansa ambao ndo watu wengi nawasumbua.
Ndio.
Sasa sisi hapa tuna herb ambayo inaitwa celery. Ni best kwenye kupambana na kansa, lakini ni kinga.
Inaitwa celery.
Hii ni celery. Umeona hiyo celery?
Ah, yeah.
Japo watu wengi wana confuse kati ya celery na parsley, lakini hapa leo una parsley nayo.
Ina ngoja.
Njoo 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 chukue, njoo chukue mtaalamu.
Hii miti lakini nishakuionaga tukiwa wadogo bwana.
Yeah,
Kumbe tumekuwa tumezungukwa na madawa tukiwa wadogo eh.
hii hapa ni parsley.
Parsley.
Celery umeona ilivyokuwa kubwa? Hiyo ni celery.
Ah, ndo hii mche wote huu.
Hii ni celery.
Okay.
Parsley hii hapa.
Na hii kwa mfano mgonjwa anaitumiaje hii?
Shika majani yake. Hii una blend, unakunywa juisi yake.
Ikiwa mbichi au uchemshe wala nini?
Ikiwa mbichi uchemshi, tena asubuhi na mapema. Kama hata kansa ilikuwa ndio inaanza, inamaliza kabisa, inaisha.
Kabla hujala chochote. Na hii?
Hiyo hapo, hii hapa hata kama mtu anaumwa hizi hapa tunasema kwa mfano labda STDs hizi hapa kama syphilis, gonorrhea, UTI,
Ah, UTI manini sexual transmitted diseases. Ndio hii.
mizizi yake ni best yeah.
Ah, okay.
Lakini pia na yenyewe pia inaweza kufanya kazi ya kudetox a lot of poisons.
Ah.
Japo watu wengi kwenye kudetox wengi wanapenda kutumia hii hapa. Hii inaitwa peppermint, inuse tuone. Nadhani unafahamu. Ina kitu kinaitwa menthol ambacho kipo kwenye Colgate, dawa nyingi za meno, kwa mambo ya kinywa.
Ah.
Umeenda kwenye sherehe, umeenda kwenye sherehe. Ukishaenda kwenye hiyo sherehe tumbo likakuuma na umetoa mchango wako. Hayo majani yake tafuna, kunywa na maji, tumbo litakaa vizuri na utaendelea na ratiba yako na chakula utakula.
Kama hujala ukitafuna zinakuletea shida gani?
Hiyo haikuletei shida. Shida yake kazi yake ni kwenye tumbo, lakini pia na kutoa uchovu.
Kwa hiyo inaweza kutafuna.
Yes, tafuna. Utajisikia vizuri.
Sasa mtaalamu, mimi nakuamini unajua.
I'm telling you.
Maana unajua kuna muda ukishafika.
Utatafuna, tafuna. Hata mwenyewe natafuna pia hii hapa.
Unajua inatakiwa vitu unaweza kutoa tumbo lako lishazoea bwana. Lakini naamini kwamba kweli hii ni dawa.
Sure, ni dawa.
Unajua kuja leo hapa siwezi kudanganya.
Lakini kitu kingine mtaalam. Umeona hii hapa hii. Hii inaitwa marigold.
Ah, si maua sasa haya.
Haya maua yanaitwa marigold. Sasa haya maua tunasema hizi ni beneficial plants. Yaani ni maua ambayo yana uwezo ya kufukuza wadudu aina nyingi sana. Kwa mfano kuna wadudu wanasumbua sana kwenye mboga wanaitwa aphids. Kwa Kiswahili wanaitwa kimamba au wadudu mafuta. Wananyonya juisi ya nini? Ya mboga yako. Sasa haya maua yanawafukuza hao wadudu. Lakini sasa sisi kwenye mazingira ni mmea ambao una faida kubwa sana. Kwa mfano pollination, bila kuwa na nyuki, bila kuwa na vipepeo, uchafushaji hautafanyika.
Ndio, ndio.
Sasa haya maua ni mazuri sana kwenye kuwavutia nyuki, yanavutia nyuki, yanavutia pia vipepeo.
Yanakaribisha. Lakini swali moja kwako mtaalamu.
Ndio.
Yanafukuzaje wadudu wakati haya maua yanavyoonekana tu ni kivutio cha wadudu kama nyuki na watu wengine na wadudu wengine?
Kuna wadudu kama hao aphids hawapendi harufu ya hii maua. Lakini chini kwenye udongo
Ah, okay.
kuna wadudu wanaitwa root nematode ambao ni minyoo fundo.
Okay.
Minyoo fundo sasa wakikutana na hii kitu hawezi kukaa. Kwanza wanaogopa vitunguu, lakini sana sana kwenye hii hapa marigold, kwa sababu marigold inazalisha kemikali moja inaitwa thiopin.
Ah, yes.
Thiopin inawaathiri sana wale nematode, root nematode.
Okay.
Hawezi kukaa hiyo sehemu.
Okay.
Lakini tukiacha kwenye hizo hapo, kiafya ni kati ya mmea ambao una carotenoid nyingi, kwa vitamin A ipo ya kutosha. Mtu kama ana shida ya macho, hii hapa kuna jinsi ya kuitumia.
Ngoja kwanza. Umesema shida ya macho na sisi ambao tunakaa sana mezani. Kwa hiyo hii unakula maua au unakula nini?
Sasa hii ni best. Unachemsha maji, afu haya maua unaweka kwenye yale maji yako.
Una
Yale maji ambayo umechemsha wenye vuguvugu, afu inakaa dakika 3.
sasa mtaalamu hapa, mtaalamu unajua wewe hapa ushaongelea agriculture, ushaongelea madawa, yaani ushakuwa daktari, ushakuwa mtu wa kilimo.
Afu inakaa dakika 3.
Okay.
Afu inakaa dakika 3 yale maji unakunywa.
Unajua Mtu akiona the whole of this, unajua, yani ukiangalia the whole of this na this concept, unajua, sielewi kwa nini watu hawapendi ku acknowledge, lakini this is something that I have to admit and I have to acknowledge.
Utanishukuru baadaye. Sure. Yeah. Ndio.
Bro, you are beyond levels.
Sure.
Your brain is extraordinary.
Asante. Asante. Nashukuru sana boss.
Unajua watu hawawezi kuongea, lakini unajua sielewi kwa sababu gani, lakini hivi ndio vitu ambavyo ndio sasa hivi vina trend.
Sure. Sure kabisa.
Lazima kama vijana tukubali kwamba this is the way to go.
Sure, kweli kabisa.
Yeah, this is beautiful and it serves a purpose.
Sure.
Kwa sababu ni mboga, ni chakula, so people have to eat.
Kabisa kabisa.
Na unajua sisi Tanzania labda kwa sababu hatuna shida shida sana za vyakula, labda ndio maana watu hawapei attention sana kwenye kitu kama hiki.
Ndio. Ndio.
Sababu hii ni kitu kimoja ambacho mtu anakibeba na kiweka nyumbani.
Anakihamisha na una refresh mind, lakini unapata muda wa kufanya mazoezi, kwa sababu unapokuja kufanya management kwenye crops, either umetoa weeds, umefanya nini, mwisho wa siku mind yako itakaa vizuri, afu utakuwa umefanya mazoezi moja kwa moja kuliko kukaa sehemu moja.
Yes. Na swali langu jingine, haya majani haya.
Sure. Ndio.
Haya majani yapo hapa kwa ajili ya kunini, ya kuretain moisture content humu ndani.
Yes, moisture, lakini pia yanazuia weeds,
Au majani yasiote.
majani yasiote. Sure, magugu hayawezi kuota kutokana na nini? Yatakosa mwanga, yatakosa nini? Hewa. Yeah.
Sema tu hapa sasa, ili watu wengi wapapende zaidi, itabidi hapa turekebishe haya majani haya.
Ndio. Sure.
Maana pako vizuri, mimi siwezi kudanganya.
Pako vizuri. Sure.
Na ukiangalia, yani mwenyewe ukiangalia huu muonekano, si maua kabisa.
Ndio.
Sasa kwa nini tupande maua wakati kuna mboga ambazo tunaweza kuzila, bro?
Ni maua kabisa. Yeah, sure kabisa.
Yeah, so to me I have to be honest with you.
Sure.
I would advise kila kijana aje hapa.
Nashukuru sana.
Yeah, awe engineer. Mimi ni engineer by profession, lakini agriculture is something that we can all do.
Sure kabisa, kabisa, kabisa.
Umeelewa eh?
Haibagui.
Anayefanya resource recovery. Mimi hapa ni of course wakati nafika mara ya kwanza nilikuwa na interest yangu kubwa ilikuwa kwenye hii compost.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini nimekuja kuelewa vitu vingi sana tofauti na ambavyo vile naviona kwenye documents.
Kwa kabisa kabisa.
Huku anakuambia si utafanya si hiki, utafanya hiki, utamix si CN ratios na nini.
Yes.
Lakini ukija huku sasa kwenye experience yenyewe you learn a lot.
Kabisa kabisa. Na nataka nikutoe hapa twende sehemu nyingine, maana umeniambia mambo ya recycle, nikakuonesha jinsi gani navyoweza kucollect waste na kuzitofautisha kwamba hizi ni plastic, hizi ni aina gani, zinakaa wapi, lengo nipate final product ambayo ni compost.
Na nikitoka hapa na ndio. Okay? Yes.
Twende karibu. Asante.